Naam, hujambo na karibu mtazamaji wa Kidanistars katika taarifa mbalimbali za kimichezo. Mimi ni Abdullah Hamza. Aliyekuwa kocha wa klabu ya Young Africans Cedric Kaze aliachishwa kazi wiki moja iliyopita, ameibuka hadharani kupitia Mwanasport na kueleza mambo mazito yaliyomkuta, lakini akasema kocha huyo ajaye Hubert Velud, raia wa Ufaransa, kama atapewa uhuru kiufundi atakuwa na kazi rahisi kwa vile ameshamrahisishia majukumu ya uwanjani. Kaze ambaye huenda akaondoka nchini leo kwenda kwao Burundi, aliambia gazeti la Mwanasport kwamba tatizo kubwa lililomfanya akayumba ndani ya Young Africans ni kuingiliwa katika utendaji wake wa kazi. Nikinukuu maneno ya Kaze, anasema kuwa unajua, lazima niseme wazi kabisa, familia moja haiwezi kuwa na baba wawili, lazima itayumba, haitakuwa na maelewano kwa vile kila mmoja atakuwa anatoa maelekezo yake yatavuruga mambo. Ndani ya Young Africans kuna baba wawili wenye akili, wataelewa. Kocha unakaa na wachezaji wako, unapanga hili, unakuja baba mwingine huko anawaambia wengine, baba mwingine anapiga simu kwa wachezaji, anazungumza vitu vya ajabu kabisa ambavyo vinavuruga umoja na kutengeneza makundi ya hapa na pale, alisema kocha Cedric Kaze. Lakini pia uzuri ni kwamba wachezaji walikuwa wanakuja wananiambia kila kitu wanachoambiwa, mnakaa kikao cha mipango yao huku pembeni anakuja mtu mwingine naye ana mambo yake ambayo anaeleza wachezaji. Nilivumilia sana na nikawa nawaelewesha wachezaji wangu, na uzuri walikuwa wananielewa, ingawa wakati mwingine binadamu anaelewa, unaelewa jinsi walivyo. Kwa hali hii ya mwingiliano na watu kuingilia mambo ya kiufundi na wachezaji, Yanga haiwezi kufika mbali. Kocha Kaze amesisitiza kwa kusema kuwa ilifika mpaka wakati mtu anapiga simu eti usimchezeshe huyo ni Simba. Vitu vya ajabu kabisa kwenye hii dunia nimevikuta Young Africans. Ninakaa na kuzungumza na wachezaji wangu, lakini mtu anapiga simu, anachunguza, anachagua kutaka kujua kitu hayo yanayohusu nini, na ukishajua anaanza kuingiza mambo yake mengine. Nataka niwaambie mashabiki na wanachama wa Young Africans kwamba mimi Kaze nilipenda sana timu yao na nimefanya kazi kila kitu ninachokiweza kuwapa raha, ndiyo maana sijafungwa na Simba. Nimewapa kombe moja la Mapinduzi, nimeacha timu inaongoza ligi, wasiumie, wasisononeke, ila wasisikitike jinsi timu yao inavyoendeshwa. Kocha yoyote hawezi kufanikiwa kama hapewi nafasi ya kuwa huru kwa mipango yake na wachezaji wake. Mimi kocha, hata kama nisipoendelea kufanya kazi hii, nitafanya biashara zangu. Yanga itabaki milele. Ubingwa waweza kuchukua msimu huu kwenye ligi hata FA, lakini waangalie muundo wa timu yao pande zote.
Ni
Wanayanga wawe na maono ya mbali zaidi nje ya timu yao. Wajitahidi kuwa na watu sahihi na wanaojitambua kwenye nafasi walizowapa. Young Africans ni kubwa sana, lazima iwe na watu makini.
Unajua, gisi nimesema ni timu
Lakini kuhusiana na swala la nidhamu kambini, Kaze akaeleza kuwa juu ya nidhamu ndani ya timu hiyo, kocha huyo amefunguka na kusema kuwa katika muda wangu wote ndani ya Young Africans nilijitahidi sana kulinda nidhamu na kuhakikisha kikosi kina usawa, kila mmoja anapata nafasi kutokana na uwezo wake, na hata kama haendani na namwambia ukweli nikiwa mimi na yeye, na anajirekebisha.
ya mpya, ni timu yenye wakati unacheza kwenye msimu wote hauwezi ukapata wachezaji wale wale. Kuna wakati mahali mamoja.
Maisha yanaendelea. Si kweli kwamba nilikuwa na tatizo la kinidhamu ndani ya timu kama baadhi ya viongozi wanavyodai. Kuna tatizo dogo lilianza kujitokeza kutokana na yale yale niliyokuwa nakwambia kwamba huyu baba wa pili alikuwa anasambaza maneno hapa na pale na kutaka wachezaji fulani wawe special kuliko wengine. Hili nilikataa kabisa na mpaka wakanitoa, ndio ulikuwa msimamo wangu. Anasema Kaze, raia wa Burundi aliyewahi kuzinoa timu karibuni zote za soka za taifa za Burundi. Katika timu kuhusiana na swala zima la timu kuyumba, Tatizo la timu kuyumba, alisema Kaze, tatizo ni pressure. Baadhi ya wachezaji wanashindwa kuhimili pressure ya timu kubwa kama Young Africans Inapotokea timu iko nyuma kwa matokeo na au tulipopoteza mchezo uliopita, wanapoanza mchezo mwingine wanakuwa kwenye pressure sana. Nimejitahidi sana kuitoa hali hiyo kuanzia mazoezini mpaka kambini kwa kuzungumza na mmoja mmoja, lakini wakati mwingine inatokea tena wakati timu inakuwa kwenye pressure ya mashabiki uwanjani. Baadhi ya wachezaji walikuwa wanashindwa kubeba uhalisia wa timu kubwa, wanashindwa kuelewa kwamba sasa wako Yanga na wanapaswa kufanya nini wanapokuwa kwenye pressure kubwa, hata kama tumepoteza mpira na tuko nyuma kwa matokeo. Sasa inapofika kwenye hatua kama hiyo, ndipo kama timu mnakuja mnahitaji watu kama Saido Ntibazonkiza na Yakuba aliyeko fit, na hata ukiangalia katika mechi zote alizocheza timu ilikuwa tofauti kabisa na hatukuwa kwenye wakati mgumu kama hizi mechi za mzunguko wa pili, lakini bado tulipambana kila mchezo, tulijituma kwa nguvu zote kwa maslahi ya Yanga, ila wakati mwingine kiufundi ndiyo hivyo, uwezo unakuwa umeishia hapo. Nataka niwahakikishie kwamba japo tulikuwa kwenye wakati mgumu, lakini tulikuwa na mipango mizuri na tulikuwa tunatoka kwenye hali muda si mrefu. Angalia mechi na Polisi tulivyocheza, ni kosa moja tu dakika za mwisho, tena tulilipigia kelele mno kambini, ndio lililokwenda kujirudia. Kuhusiana na swala la usajili, kocha Kaze anasema mimi nimesajili wachezaji watatu tu Young Africans, Saido, FISTON na Dickson Job. Hao wengine wote niliwakuta, na kama kiongozi, hata kama hawakuwa na ubora wa staili yangu ya mchezo, nilitakiwa kuwaingiza kwenye mipango yangu na namna yoyote ile timu ipate matokeo. Hakukuwa na namna ya simaanishi kwamba walikuwa wachezaji wabaya, hapana, ila kiuhalisia kwa kiwango cha Young Africans baadhi yao walikuwa hawastahili. Yanga ni timu kubwa yenye pressure, inahitaji watu wa kazi, wachezaji ambao muda wowote wanaweza kufanya lolote bila kukosea kwa mtu mmoja ama wawili. Ilifika kwenye dirisha dogo nikapendekeza wachezaji watano wauzwe ili tuongeze nguvu mpya zaidi, kwa vile tuliona kabisa mzunguko wa pili mambo yatakuwa magumu sana na timu zitakuwa zimeimarika zaidi. Yale mapendekezo yangu hayakutekelezwa, ikabidi niingize watatu wapya kwanza kuboresha pale kwenye ukuta kwa kumtumia Job, na hata umri wake ni mdogo, atacheza miaka mingi sana, alisema kocha Kaze. Lengo ni kucheza staili yangu ya soka ya kumiliki mpira na kule mbele na kati tuwe na watulivu, wanaweza kumiliki mpira na kushambulia kwa aina ya uwanja wa timu za Tanzania, na baada ya msimu tuangalie nini cha kufanya kuelekea kimataifa. Alizungumzia pia kuhusiana na swala la GSM. Hawa ni kama wadhamini, ninafanya nao vizuri kazi kwa vile ndio walionileta Tanzania, lakini nilikuwa na uhusiano mzuri pia na wadhamini wengine wa klabu. Kuhusu ubingwa pia Kaze alisema kuwa nilijua kabisa siwezi kukosa ubingwa pamoja na kombe la FA. Tulijua kabisa kwamba Simba watakuja kwa nguvu sana mzunguko wa pili, ila hesabu ilikuwa kama wasipopoteza mchezo, lakini tulikutana nao angalau tuwe juu yao kwa pointi 3, kwa vile pointi 6 juu yao na mbio zinazoendelea, hata kama ingetokea bahati mbaya, lakini tungetofautiana kwa pointi 3 au 2 mwisho wa msimu na tusingeshindwa kubeba FA. Ushikaji na wachezaji. Kaze anasema hawa wachezaji ni binadamu, sio watumwa wala mashine. Hata mashine kuna muda inazima, inafanya service. Unahitaji kuwapa malengo, lakini wakishafanya kazi wanapaswa pia kuwa na muda wa kupumzika, na nilikuwa nawapa siku 2 wakasalimia familia zao. Sikuona kama hilo ni tatizo, ingawa baadhi ya viongozi hawaoni, hao hao wanaoisema vibaya walinipinga wakitaka timu ishinde kambini msimu mzima. Nilikataa, nikawaambia na wajua wachezaji na kila na hilo wanalotaka halipo duniani kokote. Kuhusu kocha msaidizi, kama kuna kitu ambacho nilikuambia na figisu nyingi ni hili la ajira ya kocha msaidizi. Young Africans Simu zilikuwa nyingi kweli, kila kiongozi ana kocha wake, lakini nikaangalia wote, sikuona mtu wa kunifaa. Nilitaka mtu mwenye maono ya mbali, anayejua soka la kisasa, aliyecheza mbali zaidi na wachezaji wote. Niliona ndio maana baada ya usajili nikamchukua Nizal ambaye pia nilidhani angekuja kuwa thamani kubwa kwa Yanga na timu ya taifa miaka ijayo. Sikujali hata walipoanza kusambaza kile kipande wakidai kwamba yeye ni timu pinzani. Ule ulikuwa ni uzushi tu wa Tanzania. Lazima ifike sehemu tubadilishe fikra kama tunataka kwenda mbali zaidi. Haya mambo ya kuhisi vitu bila kuwa na uhakika navyo yanaturudisha sana nyuma. Tuachane na Usimba na Uyanga, tujikite kwenye misingi ya soka. Yule Nizal alikuwa ana msaada mkubwa sana kwa wachezaji, anawapa kila kitu ambacho ni halisi kabisa. Hata yule Eden Mortos wa viungo ambaye nilimtoa Canada ana vitu tofauti sana, na ndio maana umeona wamekuja kumrudisha tena ndani ya kikosi cha Young Africans. Hiyo ilikuwa ni mazungumzo baina ya kocha Cedric Kaze na Mwanaspoti, na sisi Kidanistars tumeamua kukuletea moja kwa moja ili upate kupata kuona na kusikiliza kile ambacho kocha Kaze amekizungumza mara baada tu ya kufukuzwa ama kufungashiwa virago ndani ya kikosi cha Young Africans Yanga, na chenyewe hivi sasa kikiwa chini ya kocha Juma Mwambusi, ambapo bado taratibu za kumtafuta mwalimu ambaye atakuja kurithi rasmi mikoba ya kocha Kaze bado zinaendelea. Makocha kadhaa bado anaendelea kupigiwa chapuo. Hii ni Kidanistars, usiondoke ama usikae mbali sana na kufuatilia Kidanistars ili pia kuweza kujua nini ambacho kinaendelea ndani ya kikosi cha Young Africans ama ndani ya klabu ya Young Africans. Asante, usisahau pia kulike, kusubscribe pamoja na kucomment Kidani.